Mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi cha Ujuzi ni Maisha. Kipindi hiki huandaliwa na kuletwa kwenu na Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA na kurushwa hapa hapa TBC1 kila siku ya Jumamosi saa 1 kamili usiku. Lengo la kipindi hiki ni kukuhabarisha juu ya shughuli mbalimbali zinazofanywa na VETA na kuangazia umuhimu wa mafunzo ya ufundi stadi katika maisha ya kila siku. Katika kipindi hiki vile vile tutaelezea fursa mbalimbali za mafunzo zinazopatikana katika vyuo vya ufundi stadi nchini. Mpenzi mtazamaji, katika kipindi cha leo tutaangazia mafunzo katika fani ya uchomeleaji na uungaji vyuma yanayotolewa katika chuo cha VETA Kagera. Utakuwa nami msimulizi wako Nansanga Godwin. Karibu tuwe pamoja. Uchomeleaji na uungaji vyuma ni miongoni mwa fani zenye mahitaji makubwa katika soko la ajira nchini. Ni kutokana na vifaa na zana nyingi zinazotumika katika mazingira yetu kuwa ni vya vyuma na utengenezaji au ukarabati wake kuwa ni wa kuungwa au kuchomelewa. Zungumzia milango, madirisha, zana za kilimo na vyombo vingine majumbani au sehemu za kazi ni vya vyuma na huhitaji uungaji au uchomeleaji. Kutokana na umuhimu huo, kupitia mafunzo ya uchomeleaji na uungaji vyuma, vijana wamekuwa wakipata ajira kwa urahisi na wengi wao wakijiajiri wenyewe. Vijana hao pia wamekuwa wabunifu zaidi katika ujuzi wao, kwani licha ya kufanya uchomeleaji na uungaji vyuma uliozoeleka, wanaunda pia vitanda, makabati na zana nyingine. Itoshe kusema kwamba ujuzi wa uungaji na uchomeleaji vyuma unahitajika karibu kila eneo hapa nchini. VETA inatambua ukubwa wa mahitaji ya ujuzi huu nchini. Ndio sababu vyuo vingi vya VETA nchini vinatoa mafunzo ya fani ya uchomeleaji na uungaji vyuma. Lengo ni kuzalisha mafundi wa kutosha na kuwafikia watu wengi zaidi. Leo utapata fursa ya kuelewa kwa kina zaidi juu ya mafunzo hayo na kujionea namna yanavyotolewa kwa vitendo katika chuo cha VETA Kagera. Michael Kongoli ni kaimu mkurugenzi wa VETA kanda ya Ziwa na hapa anadokeza.
Karibuni sana VETA Kanda ya Ziwa. VETA Kanda ya Ziwa ni moja ya kanda 9 zinazofanya VETA na vile vile kwa ukubwa ni kanda kubwa. VETA Kanda ya Ziwa inatengenezwa na mikoa minne: mkoa wa Mwanza, mkoa wa Geita, mkoa wa Mara na mkoa wa Kagera. Katika kanda ya Ziwa kuna vyuo vitatu ambavyo vinamilikiwa na VETA. Kuna chuo cha ufundi stadi Kagera, alafu kuna chuo cha Mwanza na chuo cha Mara. Lakini si hivyo tu, kutokana na uhitaji wa mafunzo ya ufundi, VETA vile vile na jukumu la kusajili vyuo vingine vinavyomilikiwa na taasisi za dini, watu binafsi na kadhalika. Hivi vyuo vinafikia 111. Kwa hiyo ukijumlisha na vyuo vyetu tuna jumla ya vyuo 114 ambavyo vinafanya kazi katika kanda ya Ziwa. Fahamu kuwa uhitaji ni mkubwa kutokana na shughuli zinazofanyika za kiuchumi katika kanda ya Ziwa. Mahitaji ya ufundi ni makubwa sana. Vile vile ili kuhimili mahitaji, serikali sasa hivi inaongeza vyuo vingi katika kanda yetu ya Ziwa. Kuna chuo cha Chato kinajengwa sasa hivi, ni chuo kikubwa sana. Kuna chuo cha Geita kinajengwa, kiko bado kinaendelea katika ujenzi. Alafu tuna chuo cha Ndolage. Lakini si hivyo tu, kuna VETA sasa hivi wanajenga vyuo 25 vya wilaya. Kwenye kanda ya Ziwa tuko nyuma, kuna vyuo vitatu ambavyo vinajengwa sasa hivi. Kuna chuo cha Kwimba, chuo cha wilaya Ukerewe na chuo cha wilaya Butiama. Kama unavyojua sasa hivi Rais wetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli anasisitiza sana kuileta nchi yetu Kuwa nchi ya viwanda. Sisi tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais kwanza katika kanda yetu kuanzisha karakana mbili ambazo zitakuwa zinahudumia sana viwanda. Ukitembea sasa hivi katika viwanda vingi, hasa hivi vya vyakula kwa mfano, vya food and beverage, utaona mitambo ambayo iko kule ina material ambazo hatujazizoea, material kama aluminium, stainless steel, zote hizo zinahitaji kuungwa au kurekebishwa wakati fulani. Sasa kwenye chuo chetu cha Kagera pale tumeanzisha rasmi kwa kuweka mitambo ambayo inaweza kuhudumia material hizi stainless steel na aluminium. Hii sasa ndiyo teknolojia ya sasa hivi, na kwa kufanya hivi tunaweza kabisa kulihudumia soko la ajira na kuleta huduma karibu na viwanda. Viwanda sasa vinapata wataalamu ambao wanaweza kuunga materials mbali mbali, na utaangalia sasa hivi pale Kagera mwalimu tunayo mwalimu mwanamke ambaye anafundisha fani hiyo kwa uweledi mkubwa sana, na anaweza kuunga chuma cha aina yoyote ile kwa uweledi mkubwa sana. Lengo hasa la kutoa mafunzo haya pale Kagera ni kuona kwanza huduma ikisogezwa karibu na wahitaji, karibu na wananchi, na sio hilo tu, kuwafanya watu waishi. Unapokuwa na ujuzi, ujuzi haumtupi mtu, ataishi. Na zaidi sana tunawaasa vijana watengeneze vikundi, wawe na karakana zao ambazo watu watapata huduma hizo bora karibu na wao. Kama inawezekana kutengeneza tu karakana yako sawa, lakini ile ya kujiunga kwa vikundi inakuwa na nguvu sana. Kupata mfano wa huyu mwalimu mwanamke ambaye anafundisha welding, uchomeaji vyuma pale Kagera, na wahamasisha sasa hivi wanawake kuja kujifunza. Kuna fani kama ya magari. Fani ya magari hii sio ya wanaume, ya kila mmoja. Karibuni sana wanawake mjifunze. Mnafanya vizuri sana wanawake kwenye fani kama magari, na tumeona hata hapa chuo cha Mwanza welding kuna wanawake wanafanya vizuri sana, wanaongoza hata katika matokeo. Kumbe mnaweza. Nawahamasisha sana sana, karibuni sana wanawake, mje mjifunze kwenye fani hizi. Nafasi zipo, watu wanapenda kuajiri wanawake lakini hawawaoni. Mlango umefunguliwa kwenu katika vyuo vya kanda ya Ziwa kuja kujifunza.
Mkuu wa chuo cha VETA Kagera, Baluhi Mitinje, anaeleza juu ya umuhimu wa fani hiyo na fursa za ajira zilizopo kwa vijana.
Chuo hiki kilianza miaka 33 iliyopita na kina fani sita: fani ya magari, fani ya umeme, fani ya uungaji vyuma, fani ya ushonaji na fani ya useremala na uashi. Chuo cha VETA Kagera miongoni mwa vyuo vya VETA kama nilivyosema, inatumia mitaala ya umahiri, yani competence based education and training. Wanafunzi wetu wanasoma kozi za muda mrefu na kozi za muda mfupi. Kozi za muda mrefu zinachukua miaka 2 mpaka 3, yaani kwa maana level 1, level 2 na level 3. Baada ya kumaliza level 3, wanafunzi wetu huwa wanaweza kuendelea katika level zingine ambao wanakwenda level 4, 5 mpaka level za juu zaidi. Fani ya uchomeleaji ni fani ambayo inakuwa sasa hivi. Mahitaji ya vifaa vinavyotokana na zao la vyuma limeshakuwa kubwa sasa hivi kufuatia kwamba fani hii inasaidia kupunguza uharibifu wa misitu kwa kutegemea furniture za mbao. Sasa tunapotumia furniture za vyuma, sasa hizi wananchi wengi wamezipenda sana. Mpaka sasa hizi vitanda vinatengenezwa vya vyuma, magrili, mageti na vitu mbalimbali. Kwa hiyo Vijana wengi wanaosoma katika fani hii wanapata ajira na wanakuwa na kazi zao wenyewe wanazofanya. Vijana wanaotoka katika fani ya uungaji vyuma wengi wanajiajiri wenyewe, lakini kuna makampuni mbalimbali ambayo yanashughulika na uungaji vyuma. Mfano, wanafunzi wetu wengi wameenda kampuni moja ile inayotengeneza meli kule Mwanza, wameajiriwa wengi. Songoro Marine, wengi wanapata nafasi ya kuajiriwa kule.
Leticia Kimburu ni mwalimu wa kozi hii katika chuo cha VETA Kagera. Anaelezea jinsi mafunzo yanavyotolewa na kutumia fursa hiyo kuhamasisha vijana, hasa wasichana, kujitokeza kusoma fani hiyo kutokana na fursa zilizopo.
Mimi kwa kawaida nafundisha uungaji vyuma na nafundisha level 1 na hata level 2. Nafundisha, tuna moduli level 1 tuna moduli 6 na level 2 tuna moduli 5. Na pia tuna watu wa short course. Kuna kipindi tulikuwa na short course wa miezi 3 na saa nyingine tunapata short course wa miezi 6. Hawa ni short course wa miezi 6. Syllabus au utaratibu wa ufundishaji wa short course ni tofauti na wa long course, kwa sababu wa long course unakuwa na mtaala, lakini huu tunakaa sisi wenyewe tunaangalia mteja anataka nini kwa ile miezi 6, angalau akitoka hapa aweze kwenda kujiajiri au kuajiriwa sehemu. Kwa hiyo tunachambua baadhi ya modu ambazo tunaweza kuzifundisha. Sana sana tunafundisha moduli za OHS, usalama kazini, preventive maintenance, namna ya kutunza hivyo vifaa. Tunakuja kwenye bench work, ndio hiyo, kuna kukata, kuna kupiga tupa, kuna kutoboa na kukata thread ambazo ni hesi. Pia tunakuja kwenye arc welding kama hii tunayoenda nayo leo, na pia saa nyingine tunamalizia na gas welding. Kwa hiyo katika hizo gas welding na nini, tunakuwa tunajifunza namna ya kuunda vitu mbalimbali. Kwa hiyo tunapowafundisha hapa kupiga namna ya kuanza ule, tunawafundisha namna ya kuja kuunganisha sasa vile vitu watakavyovitengeneza, wataviunganishaje. Kwa hiyo kwenye swala la kudesign ni swala lingine baada ya kujua sasa kuunga. Akishakunja maua au akidesign, sasa anakuwa tayari kuunganisha kile alichokidesign. Vijana ambao wametoka wanaosoma hizi course za welding wengi wako, kuna ambao wako vijiweni, kuna ambao mwaka jana tulikuwa na watu wa Geita, wengine wameenda machimboni kule. Kuna ambao wanaajiriwa, kuna ambao wako Tanika, kuna ambao wako Kagera Sugar. Kagera Sugar ni wengi sana. Kwa hiyo wanapata fursa mbalimbali. Short course mara nyingi huwa ni miezi 6, lakini hizi long course ni miaka 2. Na sasa hivi hawa nilionao ni wanafunzi wa short course. Mwanafunzi akitoka hapa anakuwa na uwezo mzuri tu, labda sasa ambacho huwa wanakutana nacho, kwa sababu teknolojia zinabadilika, ule uwezo au ule ujuzi anaokuwa amepata hapa inakuwa rahisi kukopo na teknolojia ambayo inabadilika kila mara. Kwa hiyo inakuwa rahisi tu kujua kwamba kama sasa hivi tufanyeje, tu design hivi na kadhalika. Vijana wanaotoka hapa wanakuwa na uwezo wa kutengeneza vitanda, madirisha, mageti, milango ya kawaida, vifaa kama hivyo vya maua, na hata viti, meza, majiko sanifu, vyote hivyo wanakuwa na uwezo wa kuvitengeneza. Wananchi walioko majumbani na especially akina mama, naomba msibweteke. VETA ni mkombozi. VETA ni mkombozi kwa sababu inakusaidia wewe kuweza kujiajiri na hata kuajiriwa. Unaweza kutengeneza vitu vyako hapo, unatengeneza meza, tengeneza viti, unaweza ukauza, una vitu vya kuuza. Msikae huko mkabweteka. Wanafikiri kwamba wanaume ndio wanaweza tu, hata kina mama wanaweza kufanya hizo kazi, na kina mama wametulia sana, wanafanya kazi vizuri mno, vizuri mno.
Na hata kina kaka, msione tabu, msiende kukua majambazi, mje VETA msome. Kwanza ada ya VETA ni ndogo, 60,000, unapata ujuzi wa maisha, unapata skili ambayo itakufanya uwe tajiri. Huwezi kusoma VETA ukawa maskini. Karibuni sana VETA, karibuni sana welding.
Mpenzi mtazamaji, kabla ya kuendelea, kwanza tupate ujumbe.
Mimi nimezunguka duniani sana na nimejifunza vitu vingi. Vyuo hivi vya VETA kwa Tanzania bado hatujavipa msukumo mkubwa, hasa kwa wazazi wakifikiri kwamba VETA ni watu walioshindwa masomo ndio wanakwenda kusoma, kitu ambacho si kweli. Katika nchi za viwanda duniani, vyuo vingi vinavyozalisha nguvu kazi ni vyuo vya VETA all over the world. Nenda Marekani, nenda Uingereza, nenda wapi, mafundi wanaofundishwa kwenye vyuo vya VETA wengi wao, asilimia kubwa, wanafanya kazi kwenye viwanda. Huu ni msingi mkubwa sana kwa taifa letu. Na mimi niwaombe vijana mnaosoma hapa na wale ambao hamsomi hapa, nendeni mkatoe hamasa kwa vijana wa Tanzania wasome kwenye vyuo hivi ambavyo leo watu wa VETA na wizara kwa ujumla wanavijenga karibu kila wilaya ya Tanzania. Ni mafanikio makubwa sana.
Mpenzi mtazamaji, sasa twende tukajionee wenyewe kwa kifupi kila wanafunzi wanachojifunza katika fani hiyo. Karibu.
Leo tutajifunza namna ya kupiga straight bead. Wakati wa kupiga straight bead kuna vifaa ambavyo tunavitumia. Pia kuna swala la kiusalama ambalo tunalizingatia. Nitaanza kwanza na tools ambazo tunazitumia. Kuna hii hapa inaitwa chipping hammer kwa ajili ya kuondoa slag. Sawa. Na hii hapa ni nini? Kwa ajili ya kubebea kazi ambayo ni ya moto. Na hii hapa wire brush kwa ajili ya kusugulia, kusafisha ule mkaa, kufanya kile chuma kung'aa. Sawa. Alafu hii hapa ni nini? Hii ni welding shield kwa ajili ya kukuprotect wewe kutokana na ule mwanga mkali wa arc welding, na pia kukukinga ule uso usiharibiwe na ule moto wala moshi wala ule myeyuko wa chuma, kwa sababu wana tabia ya kuruka. Sawa. Alafu kuna hii hapa inaitwa chipping goggles. Wakati unaondoa mikaa kwa kutumia chipping hammer, lazima uvae chipping goggles kwa ajili ya kuzuia zile chips ambazo zinaweza zikaruka, au ule mkaa ambao unakuwa unautoa unaweza ukaruka ukakuharibu macho. Wewe mwenyewe uwe umevaa vifaa vya kiusalama. Endapo kijana kama atakuwa hajaobserve swala la safety, anaweza kupata madhara, anaweza akaumia, anaweza akauma macho. Kwa mfano watu wanapokuwa na weld bila kutumia zile shield, ile mboni yetu ya jicho ambayo inaitwa cornea huwa haina uwezo wa kuhimili ule mwanga. Na katika arc welding huwa kuna miale ambayo inatoka, ambayo kuna ultraviolet, kuna infrared na visible light. Sasa katika zile rays zinasababisha kuharibika kwa macho.
Nimeanza short course VETA Kagera mwezi wa 11 tarehe 5 mwaka 2019. Nimeipenda welding sababu ya kwanza, nilikuwa napita pita mtaani naona watu wanafanya sana hiyo kazi, na nilikuwa napenda sana wanavyo design maua, najiuliza mara mbili wanakunjaje maua na vipi hizi nondo wanazikunjaje, na jinsi wanavyotengeneza magrili, madirisha, hata maua ya kupamba. Ndo niliongea na mzazi akanileta hapa chuoni. Nashukuru kwanza walimu wangu walionifundisha mpaka hatua hii nilipo. Pili, mpaka sasa hivi nishajua mambo mengi, hata nikimaliza hapa naweza kujiajiri hata kuajiriwa.
Mambo ninayoweza kufanya, kuna mageti, vitanda, viti, hata madirisha pamoja na maua, mapambo ambayo wanatumia hata kwenye harusi. Kingine, mimi mwenyewe tunafundishwa hata kutumia gesi welding, ambayo ukiangalia sasa hivi mtaani watu wengi hawatumii gesi welding. Kwa sababu gani? Inawapa tatizo kubwa kwa jinsi ya kuitumia. Maana gesi welding inapaswa ufundishwe na ujue jinsi ya kutofautisha zile cylinder za gesi. Maana gesi yenyewe zipo gesi aina mbili, kuna acetylene gas na oxygen gas. Acetylene gas ambayo yenyewe inawaka na oxygen gas yenyewe inasapoti mwako. Kingine mpaka sasa hivi hapa nashukuru hata nyie mliofika hapa. Hapa tulikuwa tunaendelea kuunga. Tupo tunapiga sasa hivi straight gauge ambazo sana sana zinatumika hata viwandani. Kwa hiyo sasa hivi hata sisi hapa tulipo tunaomba kwamba hata tukimaliza hapa na wenzangu hapa, tuna uwezo wa kujoin group moja tukaweza kutengeneza kiwanda kimoja na kuajiri hata wale walioko mtaani. Nashukuru sana. Pia utofauti uliopo kati yetu waliosomea chuoni hapa VETA na walioko mtaani ni vitu viwili tofauti. Walioko mtaani hawafundishwi mambo ya protective equipment, mambo ya usalama. Ukitoka hapa hata mtu aliyoko mtaani hajui mambo ya usalama, yeye ili mradi tu amefanya kazi. Lakini sisi tunafundishwa jinsi ya vipimo, pili, usalama na mambo mengine. Unakuta hata mwingine mtaani mvua inanyesha wanafanya kazi, lakini wanavyoshauri katika welding usifanye kazi kwenye unyevunyevu, ambapo alafu ufanyie kwanza sehemu ambayo iko wazi, yani usije ukawaathiri hata walioko pembeni waliokuzunguka. Kwa hiyo ukiangalia mtaani wengine huku wana grinding, wengine wanaunga, kwa hiyo inakuwa ni confuse, yani wengine wana ajali zinatokea kila muda. Hapa kila mmoja anapaswa awe katika hali ya usalama. Naenda kuwasha. Tunakata kwanza kabla hujaanza kuunga, tuna strike yake kwamba moto wetu kwanza tupashe kibiriti. Matarajio yangu ni kwamba nikitoka hapa naweza kujiajiri, kuomba kazi hata viwandani, na uzuri wa VETA wanatoa vyeti. Kwa hiyo cheti chako ndo kinaweza kukupa kazi, na kazi yako inaonekana pale kwamba kuna interview, watakupa interview utafanya, wakifurahia kazi yako wanaweza kukupa kazi. Lakini mimi ninavyojiona kwamba hapa hata wenzangu tuna uwezo wa kufanya hiyo kazi na tunaweza kujiajiri na hata kuajiriwa.
Nilikuwa sijui, nikachukua hatua, nikaanza kufuatia welding ni nini, kwa sababu nilipenda vitu vyake, products zake ambazo zilikuwa zinatolewa. Nikaamua kufuatilia, nikaja hapa chuoni, nikamwona madam, nikauliza, nimeambiwa kwamba kuna kozi inaitwa Welding and Metal Fabrication. Akaniambia, kwa sababu nilikuwa naipenda, nikaenda nyumbani nikamshawishi mzazi, akasema kwa kweli kama umeamua kuipenda, ulizia gharama. Na nikaulizia gharama, nikaja kujiunga hapa. Na namshukuru Mungu nimesoma. Sasa hivi ni mwezi wa tatu niko nasoma. Kwa kweli naendelea vizuri. Maendeleo ambayo ninayo sio mabaya, ni mazuri, kwa sababu nina uwezo mkubwa sasa hivi, na uwezo wa kutengeneza vitanda, na uwezo wa kutengeneza madirisha, na uwezo wa kutengeneza viti, meza, kutengeneza maua, design yoyote ambayo unaweza ukaniletea kwa picha au mimi ukaniambia nikakuchorea, naweza nikachora nikatengeneza. Hata machines za kawaida zote tunaweza tukatengeneza kwa kutumia hii fani yetu ya welding. Matarajio yangu kwamba naweza kufungua viwanda vidogo vidogo na nikawaajiri wengine ambao hawajabahatika kufika hapa kule mtaani, kule vijiweni ni waajiri, au mimi naomba au naweza nikaajiriwa kwenye kiwanda chochote au sehemu yoyote nifanye kazi ili kwa ajili ya kuinua uchumi wangu au na kuinua uchumi wa taifa.
Mtazamaji, matunda ya fani hii yanaonekana wazi. Karibu msikilize mhitimu wa fani hii ambaye anaeleza kile anachokifanya kwa sasa, huku mwajiri wake akitoa ushuhuda wa kazi zake.
Ni mwanafunzi, ni mwanachuo cha VETA Kagera. Nimehitimu 2017.
Nimejifunza kudesign vitu mbalimbali almost vikiwemo kutengeneza viti na madawati ya shule. Baada ya kuhitimu, nilijaribu kuapply kwenye kampuni mbalimbali, lakini kutokana na changamoto nilivyokosa nafasi kwenye hizo kampuni, nikawa nimeenda kujiendeleza mtaani kufanya kazi za watu, kudesign vitu almaarufu kama kuchonga vitanda, kutengeneza mageti na kuchonga vitu mbalimbali. Kikundi baada ya kuungana na kwenye kikundi, baada ya kuungana na watu tukajiorganize, tukaunda kikundi ili tuweze kupata mikopo ya kujiendeleza kifani, kupanua mtaji ili iwapo tukiwa tunaletewa kazi tusishindwe kuhimili ile kazi. Hii kwanza inanikuza kiuchumi, inanipanua kiakili na kifani kwa ujumla. Mimi nawashauri vijana wenzangu waende chuo cha VETA wakasomee hii fani ya welding. Wakishasomea baadaye wanaweza wakapata mafanikio.
Kwa jina anaitwa Octavian Onesphore Rwegarulila, ni mzawa wa Bukoba mjini hapa Hagembe, ni fundi welding and fabrication. Hapa nilipo hii ni ofisi yangu na niko na vijana wengi ambao ni wa VETA ambao wakimaliza VETA na kuwa nao hapa kwa ajili ya kupata experience. Lakini utofauti mkubwa ambao nimeuona kati ya vijana ambao wanakuwepo hapa, mimi kwao napata kitu fulani ambavyo napata theory kutoka kwao, lakini nao pia wanapata practical kutoka kwangu. Kwa hiyo tunajikuta sote tunategemeana, kwa sababu mimi sikupata chance ya kwenda VETA, ila mimi nilipata chance ya kwenda mgodini kufanya kazi ya maintenance planner. Baada ya kazi ya maintenance planner nikahamia kwenye fabrication and welding. Ndio nilipopata hiyo kazi nikawa mimi na experience ya kufanya hiyo kazi, lakini sikuwa na theory ya kukaa darasani au kusoma VETA au kuwa na kozi yoyote. Lakini utofauti mkubwa naoona, watu wa VETA kidogo wanakuwa na theory ni nzuri, wako vizuri. Pia sisi watu wa mtaani tunajikuta tuna experience ila hatuna theory. Lakini pia wao wanafanya vitu kwa principle, kitu ambacho wanatuzidi. Yani hapo kuna kitu tunawazidi experience, wao wanafanya vitu kwa principle, kufuata utaratibu. Pia sisi unajikuta mara nyingi usipojiongeza au kuwa na ushirikiano nao au ambao unakuwa nao hapa au kuwa na ushirikiano wa kusoma vitabu, unajikuta ufanye vitu kwa principle. Lakini wenzetu unajikuta wafanya vitu kwa principle tu, wanachokikosa wanajikuta hawana experience kubwa ya kutosha, lakini wengi wao wanajitahidi, kwa sababu anapokuwa na theory, anapokuja kwenye practical ni rahisi kupata practical haraka. Kwa hiyo utofauti mkubwa nauona hapo, lakini pamoja na huo tofauti kuwepo, nilichokuwa nakiomba tu hizi nani za VETA wajaribu wanapokuwa namaliza, wanapokuwa bado wako kwenye masomo, wapate muda mwingi, yani ugawanyishwe, theory iwe nusu na muda wa kufanya practical uwe nusu, hapo hapo chuoni au sehemu nyingine, kuliko kusubiri ile mpaka waende field, ambao field unajikuta ni miezi 3 mtu ametoka hana experience ya kutosha. Lakini wakiwa bado wanasoma huko wanapata theory, inakuwa ni wanapata practical ni nzuri sana.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa kipindi hiki na kushukuru kwa kufuatilia kipindi hiki. Karibu tena katika kipindi kingine siku na wakati kama wa leo. Kwa maoni, ushauri au hoja, tuma ujumbe mfupi kwenda namba 0755267489 au barua pepe pr@veta.go.tz au piga simu namba alama ya kujumlisha 255 22 28 63 409.